Yo, kusini mwa Tanzania, how you doing? Najua mko fresh, mnanipata vilivyo. Nilikwambia ule mkasa wa dogo letu kabisa Boni. Of course mimi na vitu viwili tunataka nivijue kutoka kwake. Nilikwambia nataka nikuletee YouTube usikie kwa urefu kwa sababu ulikuwa kiuchache kabisa. Tumjue kwanza. Dogo lao inakuwaje?
Safi brother.
Mambo vipi?
Safi.
Mimi Tiger Mnyama, unaitwaga nani?
Naitwa Lucas Boniface.
Luka, hivi kihalisia kabisa Luka, ulianza lini kuimba? Lini ulijijua kwamba mimi na uwezo wa kuimba na sio Bongo Flava gospel? Lini ilikuwa?
Kuimba kwangu mimi toka utoto udogo. Nikiwa mdogo nilijitambua kwamba mimi najua kuimba, japo akili za utoto ni tofauti na akili za utu uzima.
Okay.
Lakini nikiangalia sasa hivi na nyuma, nikilipiti nyuma nilikotoka, naona kabisa toka mtoto nilikuwa najua kuimba.
Boni amezaliwa wapi kwani?
Amezaliwa Iringa ya Mwangingo.
Iringa Town. Mwangingo.
Ndio.
Na Boni rasmi mziki alianza lini? Achana na utotoni. Lini ameanza Boni?
2016.
16.
Yeah.
Sababu Boni, kinini kilikusukuma?
Unajua mimi wazazi wangu wamekulia kwenye imani na walikuwa ni watumishi.
Okay.
Mamangu mimi alikuwa mzee wa kanisa. Kwao nilikuwa kila day nakuwa nashinda kanisani najifunza praise. Kwao nikawa na copy vile vitu, na ndio maana ikanisukumia mimi kuwa mwimbaji.
Single ya kwanza inaitwa Ndoa. Boni, kijiji chenu halisi ni wapi? Mimi nachanganyaga Usokami Mgama.
Ukumbi.
Mimi huwa nachanganya sijui kwa nini nimekaa Usokami mda. Kwa hiyo home kabisa ni Ukumbi.
Ni ukumbi na mama ya.
Kwa baba na mama. Ndoa single ya kwanza.
Ndio.
Kwa nini ndoa?
Ndoa ni story ndefu ambapo toka nimekuwa hapa town, yani mi nimekulia kijijini.
Okay.
Nilipomaliza tu shule papo nikaja town. Umeona? Yaani nilipomaliza shule tu kama kesho hivi nafanya gradu. Kesho kutwa mjini hiyo.
Mjini.
Nikaja nikatulia mjini.
Hasira hizo ulikuwa nazo kwamba mimi nikimaliza tu niende town.
Naenda town.
Okay.
Na mimi nikaendeleza kipaji changu cha uimbaji.
Kwa hiyo unavotoka home idea ilikuwa kuja mjini ni kuimba, sio kitu kingine.
Kuimba sio kitu kingine.
Okay.
Nilipofika town kwanza nikawa mtu wa mtaani, choko hivi wanaita.
Ile unazunguka zunguka.
Na nalala mtaani nini. Sina kusema
Lengo ukarekodi.
lengo nikarekodi. Nikawa na
Lakini ngoja nikuulize kitu kimoja. Unavotoka Ukumbi, ulitegemea mjini kwepesi hivyo unakuja, ulitegemea hivyo kweli?
ndio ukumbi. Hapana.
Au alikudanganya, ulisikia nini?
Kulala polini kijijini na kulala polini mjini ni tofauti basi. Yaani nikilala kwenye mtaro hapa na nikilala kijijini kwenye vichaka ni tofauti.
Na kijijini tofauti. Huku kuna mwanga kidogo.
Unaona kabisa tu ni kama nimelala ndani.
Kwa hiyo ulidondoka Iringa mwaka gani unakumbuka hiyo mara ya kwanza pap umemaliza tu la saba?
2008
Nini ulianza kufanya 2008?
nilikuwa nafunga barafu kwa ostaz mmoja anaitwa Ostaz Abdalla.
Okay.
Ya, nikawa nakaa pale, yeye akawa anaenda sometime nje, mimi ananiacha. Kiukweli alinijalia Mungu kuwa mwaminifu. Alikuwa ananiachia barafu mpaka anafunga zaidi ya milioni 20 huko. Mimi na
Barafu nyingi kiasi hicho mlikuwa mnafanya fanyaje? Hebu nielekeze. Si hizi barafu za shilingi 10 10 au?
yaani hapana, mabarafu yale makubwa yanaenda.
Yale mabonge. Okay.
Kwa hiyo nikawa ameniachia nyumba yenye mafriji mengi sana.
Mtaa gani?
Mtaa wa Mombetogwa.
Okay.
Nikawa nafunga barafu, imefika kama miezi mitatu yeye hayupo. Mwisho wa siku alivyorudi akaja akanipa baadhi ya hela. Nilivyomkabidhi zile hela akanipa baadhi ya hela kwamba
Boniface ni mwaminifu kiasi hicho? Uliweza kuwa unaweza ukaachiwa hata shilingi ngapi kwa miezi mitatu na kuwa nayo?
zaidi ya milioni, ni hela ya mwisho kuishika ambayo ni ya kwake ilikuwa milioni 21.
Boni ni mwaminifu kiasi hicho?
Namshukuru Mungu siko kwenye tabia mbaya.
Kweli?
Ndio.
20 mwanangu unazo tu fresh.
Safi.
Jamani, kuna watu kweli watumishi. 20 yani miezi mitatu anazo tu, afu bosi akifika hizo. Bosi alikuwa anakukubali eh?
Alikuwa ananikubali na mpaka leo huwa ananikubali sana. Ananikubali sana.
Ulivyopiga ile kazi miezi mitatu ulivyorudi, nini alikupatia? Ulivyomkabidhi hiyo mihela?
Yaani katika kitu ambacho sitakuja kusahau, kwa mara ya kwanza alikuja kunipa shati moja tu. Yaani hizo hela alizompa, alikuja kunipa shati.
Umeona sasa mimi nasema mmeniona mimi mpigaji. Yaani mimi ninavyosema mmeniona kama mimi mpigaji. Haya sasa kakabidhiwa milioni 21, kapewa shati moja la zawadi. 2000 na ngapi hiyo?
Ilikuwa 2011.
Kwa nini bosi? Ndo tabia yake ilikuwaje?
Mimi nahisi kuna kitu alikuwa ananifundisha.
Okay.
Ya, kwa sababu angenipa pesa kwa wakati ule akili yangu haikuwa kwenye utayari wa kushika pesa. Lakini alivyonipa ile nguo nilikuwa naivaa na kumkumbuka yeye. Na huku naendelea kufanya kazi kwake. Na ilivyofika wakati nikasema naomba nijitegemee. Nakumbuka alinipangia chumba, kaninunulia kitanda. Yaani kaniacha kwenye mazingira mazuri tofauti.
Pa kuanzia.
Ya.
Kwa hiyo kumbe hata haikuwa nia yake mbaya kukupa shati, alikuwa anakutengenezea mazingira.
Hapana, hapana. Alikuwa ananitengenezea mazingira.
Safari ilianzia hapo.
Ndio ilianzia hapo.
Nataka unipeleke tulikoanza kwenye kuoa sasa. Baada ya hapo nini ulianza kufanya?
Baada ya hapo mimi nilikuwa napenda sana, nilikuwa ni mwanakwaya kanisani.
Okay. Kanisa lipi?
Naitwa Cornerstone, liko pale pale Makorongoni pale.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nina hudumu kwenye kwaya. Mwisho wa siku nikawa kuna mwanamke nilimpenda mle ndani.
Ulimkuta kanisani.
Kwaya. Yeye alinikuta.
Umeona watumishi tabia zao. Nini ulikielewa kwanza kwa yule mwanamke ametokea?
Unajua kwaya
Of course pale kanisani kuna wanawake kibao ulioanza nao siku nyingi Boni. Yule alikukuta ghafla pap, kitu gani kilikutoa kwenye reli ukahisi unamtamani au unampenda?
niliona kama ni mtu mmoja mstaarabu anayejituma katika kazi. Yaani nikimwangalia kwa macho ya nyama hivi namuona huyu ni mtu ambaye anaweza kanifaa katika maisha yangu.
Ukatupa neno.
Yeah.
Lilikuwa gumu kidogo.
Hapana, kawaida sana.
Tulianzaje maisha?
Maisha yalianza, nilikaa kama mwaka mmoja hivi.
Hapo unakaa kwako na yeye.
Anakaa kwake.
Yani ana fresh iende irudi, iende irudi.
Yeah. Kwenye maisha ya Kikristo, kama mimi siruhusiwi kuongea kitu chochote zaidi ya kuwasiliana naye, lakini hatupaswi kukutana.
Nimekuelewa.
Yeah.
Huwa mnalitimiza hili?
Alinatimia kwa mtu aliyedhamiria.
Ulifanikiwa?
Nilifanikiwa asilimia ya.
Kweli?
Ndio.
Kuna watu wanaweza ese. Kwa muda gani?
Tumekaa kama almost kama miezi 9 hivi tukatangaza uchumba.
Miezi 9 mmewahi kuwa mmelala nyumba moja?
Hapana.
Kwake kwake kwake.
Kwake kwake. Yaani kwanza mimi nilikuwa sikujuagi hata kwake kwamba anakaa sehemu gani, ila mara ya mwisho tunatangaza uchumba akaja akaniambia mimi nakaa Isakalilo.
E Mungu nipe moyo huu wa uvumilivu. Miezi 9 nalala na dada namuona. Mungu nipe uvumilivu wa mtumishi.
Ni kifupi ilikuwa hivi. Katika tulivyotoka kanisani tayari nimeshatangaza uchumba. Mimi nilijaribu kumdodosa kwamba vipi maisha. Yaani unajua mimi sijui nimejaliwa na nini, Mungu amenipa kipaji changu cha tofauti tuseme. Yaani nilimuuliza kwanza, we katika maisha yako unapenda kufanya nini? Akaniambia mimi napenda sana, toka udogo nilikuwa napenda kusoma, nije niwe secretary. Kaambia sawa. Na elimu yako ikoje? Akaniambia bana, elimu yangu imeisha form 4 na inaniruhusu kuendelea. Mimi nikamuoa. Baada ya kumuoa tumekaa mwaka mmoja tukiwa na tumepata mtoto.
Okay, mlipata dogo.
Yeah.
Anaitwa nani na umri gani?
Anaitwa Lackson, sasa hivi ana miaka 8.
Kwa hiyo aka Baba Lackson.
Yeah.
Okay.
Basi tumekaa mwaka mmoja, mimi nilienda kuulizia chuo cha RUCU bila hata yeye kujua kwamba mimi ninaenda kuulizia, ila nikaenda nikaulizia prosesi za kujiunga mtu na nini, kila kitu ikakamilika. Mimi ndo nikaja nikamwambia bana, mimi naomba uende pale RUCU kajiendeleze na elimu. Tukiwa na mtoto hapo,
Wazo la kwenda RUCU la kwako la kwake?
lilikuwa ni la wote.
Na mkikaa magetoni hivi, mimi mume wangu natamani ningeendelea kusoma ya stori hizo.
Yeah.
Ukaona ngoja nijiongeze.
Ngoja nijiongeze.
Oya, msomeshage. Sikiliza sasa, mwana kampeleka mtoto chuo, mtumishi kampeleka mtoto. Yaani ukitaka ujue wanawake shikamoo, hadi mtumishi anazinguli. Kina mama, nikajua labda ataona aibu mtumishi.